Kutoa mwanawe pekee, na yeye anataka umpende. Kuna vitu ambavyo inatakiwa ufanye vinavyoonekana unampenda kweli kweli. Sio unampenda Yesu na unampenda na Asha na Ashura na Fatuma na Maimuna, unawapenda, umeweka moyoni, na Yesu akae wapi? Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hizi ndizo amri. Yaani usije ukasema mimi nampenda Yesu, lakini tunakuangalia tunajikuta unapenda hela. Watu wanapenda hela. Ukitaka kuchokoza swala, ukitaka kujua mchungaji anayempenda Mungu kwamba ni yupi, gusa hela uone. Wewe gusa hela tu. Gusa hela. Kama tunahitaji hela zifanye kazi, gusa. Tuna kama hivi. Tuna wageni wanakuja kutoka Malawi wanaopokelewa na sisi, na zinahitajika hela. Sasa hapo mwenyekiti utashangaa wadau wote wako nao, utabaki na watatu au wawili. Kisa nini? Hela. Watu wanapenda hela, hawampendi Mungu. Na hela zimekamata mioyo ya watu, zimeshikilia roho za watu. Upone kwa jina la Yesu. Mpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Umpende Mungu. Tumpende nani? Mungu wetu anastahili sifa. Luka 10 mstari wa 27. Mungu wetu tumpende Bwana, maana hatuna chaguo lingine. Na kupanga ni kuchagua. Unaweza kupanga kumchagua unayemtaka, lakini mimi jioni ya leo nakushauri mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, ndipo utakapoona utukufu wa Mungu umekufunika siku zote za maisha yako. Luka 10 mstari ule wa 27. Anayewinda ndege na mifugo mbalimbali. Sasa siku hiyo alifanya kazi ya kuwinda, na mwisho wa siku akafanyaje? Akakosa mawindo yale. Kilichotokea pale, alibahatika tu kunasa kandege kadogo kamoja. Alipokanasa kale kandege, kwa sababu ya njaa na hasira, na hawezi akakapeleka kwamba kawe kitoweo, alianza tu kukanyofoa manyoya. Kale kandege anakanyofoa manyoya, kanapiga kelele, yaani anakanyoa, ananyonyoa, ananyonyoa, kandege kanapiga kelele. Sasa akatokea tajiri mmoja ambaye ana huruma, anapita pale, anafika pale anakuta yule kijana anachezea yule ndege. Akamwambia, we kijana, kwa nini unamtesa huyu ndege? Sababu ni nini? Amekukosea nini? Yule kijana akasema, bana, mimi nimeshachoka, nimewinda sana lakini sijapata, huku huyu ndo nimebahatika tu kumpata. Sasa mimi naona tu bora nipumzike, nicheze na huyu ndege. Anaendelea kumnyoa manyoya. Yule jamaa akasema, ndugu yangu, hebu mwachie huyo ndege. Yule kijana akasema, akakasirika, mzee, sasa naomba samahani, mimi nishakasirika hapa, nimechoka hapa na mawazo yangu hapa, na nina njaa hapa, au wewe unanipigia kelele wakati mimi niko napoteza mawazo yangu kwa huyu ndege? Kwani wewe umesaidia kumnasa huyu ndege? Akasema, kijana, basi naomba uniuzie hiyo ndege. Akasema, wewe mzee kweli umechanganyikiwa. Sasa huyu ndege utamnunua umpeleke wapi? Wewe unaona kwamba huyu ndege ana kazi gani mpaka unaposema nikuuzie? Wewe akasema, wewe kijana, wewe niuzie tu, hela yoyote unayotaka niuzie. Yule kijana akasema, huyu mzee ngoja nimwangalie kama ni chizi kweli. Akasema, basi nakubali kukuuzia. Nikupe, unanipa shilingi ngapi? Akasema, wewe taja tu hela unayotaka nakupa. Akasema, nipe milioni 1. Mzee hata akachukua briefcase, kachukua milioni 1, anaenda kumpa yule kijana. Yule kijana mshangaa, hey, huyu mzee ni taira au nini? Anachukua zile pesa haamini, anampa yule ndege haamini, anaondoka. Yule kijana anaona huyu mzee anaweza kanifuata na bastola, anaangalia nyuma, kumbe mzee hana time naye, yeye kashachukua ndege yake anaondoka. Yule kijana anakimbia na milioni yake 1. Yule mzee akachukua yule ndege kamrusha, kaondoka zake. Unajiuliza nini? Maana yake ni nini?
Mzee alifanya hayo. Kilichosukuma ni upendo. Upendo hauangalii gharama. Upendo unalipa kila kitu. Ukimpenda mke wako ataishi kwa furaha. Ukimpenda mume wako ataishi kwa amani. Hakuna ndoa utakayosikia zina vita, kwa sababu nguzo iliyokuwa ndani yao ya ndoa yao ni upendo. Na Yesu alikupenda akajitoa kwa gharama yake. Wewe ulikuwa kama yule ndege aliyekuwa ananyonyolewa manyoya, shetani amekuchezea, maana amekasirika, amefukuzwa mbinguni, anaona hasira kwa ajili yako, anaona hasira kwa ajili ya yale mazuri ambayo ameacha mbinguni, akakunasa wewe, akaanza kukutesa, anakufinya, anakunyonyoa. Yesu akaja ambaye ni tajiri, mwenye hela, mwenye uwezo, akakuonea huruma, akalipa gharama kubwa kwa kuwa alikupenda.
Uanze kwanza majina yako Pasta.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jackson Mwenda, mchungaji wa kanisa la FPCT Mlima Sayuni Mondole Mwembe, kanisa ambalo Mondole iko kata ya Msongola, ndio tunapopatikana.
Kutoka wapi? Hiyo Mondole iko wapi Pasta? Sawa kabisa.
Na ni leo hii imekuwa ni tamasha ambayo ni mwendelezo wa wadau, kwa sababu kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi tulipanga kuwa na nini na tamasha moja kwenye kanisa ambalo tunakuwa tumekaribishwa, na sisi ndo waandalizi wa hayo matamasha. Na leo hii nimepata neema ya kuwa mhubiri katika tamasha hili, na nikawa na somo ambalo limebeba kichwa cha ujumbe kinachosema kumpenda Mungu, upendo wa Mungu, ndicho ambacho nimekizungumza. Na ni kwa nini nimesema somo hilo la kumpenda Mungu? Ni kwa sababu wanadamu sasa hivi walio wengi tumebaki tu tunazungumza maneno ya midomoni, lakini mioyoni mwetu tukiangaliwa na kutazamwa tunakuta ni vitu viwili tofauti, kwa sababu yamebaki ni maneno tu. Mfano, mtu anasema nampenda Mungu, lakini kujitoa na kujituma kwa ile ambayo yanahitaji uwepo wa Mungu uonekane, hahusiki, haonekani akiyafanya. Lakini mnaweza mkapanga kwamba tutachanga mchango kwa ajili ya tukio fulani ambalo linamgusa Mungu na ni kwa ajili ya Mungu. Utasubiri ule mchango kwamba utapatikana, huwezi ukaupata kabisa kabisa. Nakumbuka nimetamisha mengi tumefanya, lakini mpaka leo kuna pesa nyingi sana ambazo hazijapatikana kulingana na jinsi ambavyo watu walisema tutatoa, lakini mpaka leo haijapatikana. Sasa ni kupenda Mungu au ni kwa maneno tu? Kwa ghafla tu Mungu akanipa somo hili kwamba nifundishe jinsi ambavyo inatakiwa mtu anayesema nampenda Mungu ampende Mungu kwa namna gani.
Na unafikiri kwa nini watu wengi wamekuwa wagumu kutoa?
Kwa kweli ugumu huo unatokana na hali ambayo inaitwa uchoyo, kwa sababu katika kitabu cha Zaburi, sura nimesahau kidogo, inasema hivi: maana mdhalimu hujisifia nafsi ya tamaa yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi. Sawa. Sasa ni uchoyo tu, ni uchoyo alafu na kumdharau Mungu. Hili neno niliwahi kulizungumza nalo narudia tena, watu tunamdharau Mungu tunapokuwa tunaahidi kama kwamba tunaahidi mwanadamu, lakini ni Mungu. Watu hatujui kama tunamwahidi Mungu ambaye yupo, kwa sababu leo hii mwanadamu anaamuka, anapumua, anatembea anavyotaka, anaona kwamba hii ni kwa afya yangu tu, ni kwa sababu nipo tu, lakini hajui kama ni Mungu anamfanya awe vile alivyo. Na ndio maana watu wanamdharau Mungu tena wanamkana. Mchoyo yeyote yule anamdharau Mungu na kumkana. Ndio sababu leo hii mtu anaweza akaahidi kitu asikitekeleze au akakipuuza kabisa bila kujali kwamba aliahidi wapi. Sasa
Labda wito wako ni nini sasa kwa watu wa design hiyo?
wito wangu ni kwamba kwanza watu tutambue siku moja kila mmoja atasimama mbele za Mungu na atatoa hesabu ya kazi aliyoifanya duniani. Miongoni mwa kazi ni haya mambo ambayo tunayafanya, ambayo leo tunaweza kuonekana ni wapuuzi, lakini kumbe ndio wenye tija mbele za Mungu. Kwa wito wangu, mtu ajue kuahidi na kutimiza alichokiahidi pasipo kuangalia kina ukubwa gani au kina uzito gani, apambane vyovyote vile aiondoe, kwa sababu vinasema kila mtu anaweka nadhiri mbele za Mungu asikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hata acha kumdai mtu huyo. Sasa wewe unafikirije kama Mungu ataanza kudai wewe? Unaona kuna usalama? Hakuna usalama kama Mungu akianza kudai kila ambacho umesema unakifanya. Kwa hiyo kabla hajaanza kudai, mlipe kwanza, sababu ulimwahidi. Anania na Safira walipoteza maisha yao kwa sababu ya uongo na uchoyo. Kilichowapelekea kufa ni uchoyo. Wameuza, halafu tamaa ikawaingia, wakasema tupeleke kidogo, nyingine tubaki nayo. Kumbe hawakujua Mungu anawaona pale pale. Kwa walikufa na leo hii hawapo. Niwakaribishe watu wote wampende Mungu sana sana katika kweli yote. Amina.